Okay, mtazamaji wa Bongo5, leo tuko mitaa ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi tunatembelea Taifa Innovation, vijana hao ambao wamehitimu chuo kikuu na wakaamua kukutana kufanya mambo yao ama kufanya vitu ambavyo vinaleta tija na kurahisisha mambo fulani katika maisha ya binadamu. Na hapa nakutana na kijana Joseph ambaye ni mmoja kati ya wahusika wa hii karakana ambayo inahusika kwenye kutengeneza vitu mbalimbali, na tutazungumza nao mambo mengi kuhusiana na mambo ambayo wanayofanya hapo. Joseph, mambo ni aje mzee?
Poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Za kazi, mbona unakuta uko busy sana, kazi inaendelea?
Yeah, kazi tena.
Okay. Kikubwa zaidi leo tumekutembelea, lakini kubwa tumesikia kwamba mna teknolojia ambayo mmeitengeneza ya kunawa mikono ambayo imekuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Labda kwa ufupi, labda hebu tuweze ni wazo lilikujaje mpaka mweze kufanya?
Naitwa Joseph Taifa Sanga, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka jana. Kwa kumbe baada ya kuja mtaani nafanya ubunifu wa vifaa na mashine mbalimbali ambazo zinakuwa zinatatua changamoto za jamii.
Okay.
Ya, kwa zile changamoto zote nazigeuza kuwa kama fursa.
Okay.
Yeah.
Okay. Hapa vijana mko wangapi?
Kwa hapa tupo wawili na tupo wawili kama partners. Lakini hapa kuna mafundi wengine ambao tunasaidiana kwenye kuhakikisha kwamba orders tulalii sisi wawili zinakuwa zinaenda.
Okay.
Ya, kwa tupo kama saba.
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 Na sasa hivi ni vitu gani tayari ambavyo mmeshavitengeneza kwa ujumla?
Okay. Kwa sasa hivi kwa sababu tayari tuko na hii changamoto kubwa. Tuko na changamoto ya uwepo wa maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Ipi hiyo?
Kwa sasa yeah, tunatengeneza vifaa kwa ajili ya kunawia ambavyo hautagusa koki wala hautagusa kopo la sabuni ili kwenye ile operation nzima ya kunawa.
Corona, yeah.
Kwa kumbe utanawa pasipo kugusa koki wala kugusa sabuni.
Okay.
Baada yake utatumia pedo fulani pale, ukikanyaga inatoa sabuni, utaama ukikanyaga itatoa maji.
Okay.
Ya, kwa kumbe maambukizi kupitia koki au kupitia kunawa hayawezi kuwepo kwa kutumia kifaa hiki hapa.
Okay, nini kilikusukuma sasa mpaka likaja kwenye hili wazo la kuanzisha huu mfumo?
Okay, kwanza mimi ni mbunifu wa vitu vingi sana. Sio hiki tu ndo nimeanza hapana. Lakini mwaka jana niliwaza kutengeneza kifaa hiki hapa ambacho hasa nilenga magonjwa ya kuhara. Kuna kitabu nilisoma niliona taarifa kwamba asilimia 35 ya magonjwa yote ya vifo vyote duniani vinasababishwa na magonjwa ya kuhara. Ya kwa kumbe kukawa kuna tatizo, ndio nikaja na kifaa fulani ambacho nishakitengeneza prototype ya mwanzo kwamba ulikuwa unanawa kwa kukanyaga pedo, kukanyaga maji yanatoka, ila sabuni ulikuwa unagusa. Sabuni bado ulikuwa na share. Kwa kumbe ujio wa hili gonjwa lingine baya, ikanibidi sasa ni improve zaidi ile design, kwa maana ya kuongeza sehemu ya sabuni aichukue kwa kukanyaga, sio kama mwanzo. Ila wazo na kila kitu vilikuwepo toka mwanzo, na nilitengeneza prototype mwanzo kabla hata hii corona haijasikika. Sema tu hii project imesikika sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa hili gonjwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa ufupi mpaka sasa hivi hii project na watu walivyoipokea, maana siku ya jana ilikuwa ni juzi tuliona DC Jokate aliweza kupost akaelezea namna alivyokuwa ameishangaa hii project ilikuwa ni nzuri. Ilikuwaje kukutana na Jokate mpaka akaamua commit vile?
Kwanza mheshimiwa ni mtu anafanya kazi kwa kweli. Anafanya kazi vizuri na niliona clip yake akiwa anahamasisha masuala ya kunawa, watu wanawe mikono hasa wananchi wake na Tanzania nzima. Kwa sasa kuna mmoja alikuwa na clip yangu mimi ile kifaa, akamuonyesha kwamba kuna huyu mtu anacho hiki kifaa ambacho utagusa koki wala sabuni. Ya ongeza kukipata ingekuwa vizuri zaidi. Kwa kumbe mheshimiwa akareply kwamba kije siku ya Jumanne. Kwa siku ya Jumanne na sisi hatukumwangusha. Tulishika pale na kifaa tukademonstrate naye akaona na viongozi wengine akaona akapenda. Yeah, ni hivyo.
Okay. Na kwa ufupi hichi kifaa sasa kinafanyaje kazi mpaka hivi? Bila shaka tutazungumzia kuna watu wengi wameshakutafuta, kuna deals zimeongezeka bila shaka. Kwa ufupi kifaa kinafanyaje kazi, labda kama unaweza uka demonstrate kidogo.
Hapa ni kwamba kuna sehemu hii kwa ajili ya kutoa maji, kuna sehemu hii kwa ajili ya sabuni. Hizi ni kopo za sabuni za kawaida ambazo ikiisha unaichomoa, unaipachika tena nyingine. Yeah, kwa hiyo zinatoka. Hapa maji masafi, hii ni ndoo kwa ajili ya maji machafu. Kwa hiyo nikinawa hapa kuna pipe inapeleka maji machafu kule. Ikijaa unaenda kudispose. Kwa kumbe utaratibu ni ule ule, kuna kama ambavyo hata shirika la afya linahimiza tunawe. Unaweza kuanza kwa kuloanisha kidogo mikono kwa kuwa ni mikavu, kwa kukanyaga pedo chini pale. Ukishalainisha basi utakuja kwenye sabuni.
Okay.
Kwa kuna pedo yake, kuna pedo ya sabuni, kuna pedo ya maji. Kanyaga pedo ya sabuni, sabuni inakuwa inatoka. Itanitoshea basi tasukutua hii mikono kwa sekunde 40 kama tunavyoshauriwa. Yeah. Kwa utaratibu ni ule ule kwamba utaenda namna hii, utakuja namna ile, dole gumba utasukutua, kucha nazo vile. Yeah. Tufuate utaratibu tu.
Kabisa.
Kwa mambo yataisha, gonjwa itapita. Ila utaratibu tufuate, lakini na utani tupunguze, hii gonjwa ni kali.
Tunaendelea na kunawa. Kama unavyoona koki inatoa maji hapo, na so hiyo koki maji ni kiwango hicho au inaweza kutoka mengi kwa?
Kiwango cha maji kutoka hapa ni una balance mwenyewe kwenye mguu. Kwamba zina place chini zaidi inatoa maji mengi zaidi. Yaani kama accelerator ya gari vile, kwamba kidogo mafuta kidogo, ukiplace sana mafuta mengi. Ndio ilivyo hiyo.
So mfumo mzima huu ulichukua muda gani kuweza kuubuni na kufikiria kitu kama hichi?
Okay. Uwezo wa kubuni kwanza huwa ninao kwa kiwango fulani ambacho siwezi kushindwa kuwaza kitu na kuletea mechanism yake. Kwa kuwaza kitu kama hiki ni kidogo sana, hata siku yenyewe kubwa, ila matengenezo kwa mimi uwezo wangu mdogo ambao ni sina experience pia, siku moja natengeneza. Hii inaisha siku moja.
Kwa hiyo wazo lilikuja siku moja na likatekelezeka, ama ulikuwa unafikiria?
Okay. Sasa kwa wazo sikuliwaza tu siku moja pap nikatengeneza siku hiyo hiyo, hapana. Nilikuwa nazidi kulichakata, nalichora na kulitengeneza kichwani kwanza kabla sijaja kwenye uhalisia. Kwa kichwani kukishalizika kwamba hii kitu imekaa hivi itafanya kazi namna gani, ndio nakuja kutengeneza, kukata chuma na nini kama hivyo.
Na gharama zake zikoje kwenye mfumo mpaka hivi na mpaka unaona?
Mimi naiuza shilingi 150,000 hii, lakini gharama hata za material zinakuwa zinabadilika hata kwa uwepo wa ugonjwa wa corona. Sababu ndoo sasa hivi ukienda Kariakoo haiuzwi bei ile ambayo ilikuwa inauzwa nyuma. Kwa watu huko inakuwa tena ni fursa, tunakuwa tunaumia. Kwa hata material wanakuambia kwamba hamna importation, kwamba hazitoki nje kuingia Tanzania kwa sababu ya uwepo wa nini? Corona. Kwa sasa bei zake zimebadilika, kwamba aliye nacho ndo anauza. Yeah, kwa changamoto zipo na zinasumbua kweli.
Okay, kwa mwanzo ulikuwa unauzwaje?
Mwanzo mfano ndoo hii ilikuwa inauzwa shilingi 8,000. Yeah, lakini sasa hivi mpaka 15,000 unanunua ndoo nyeupe. Na ni connection kuzipata pia inasumbua. Yeah, watu sio wamekuwa wanahitaji sana. Kwa hata bei wamezipandisha.
Labda imebadilisha maisha yako tayari na unakufikiria, unaona future inaonekana sasa hivi kwa ulipofikia?
Yeah, of course naona future japo bado sijaanza kuinuka. Nahitaji support, bado sijaanza kuinuka. Kwa kumbe kwa uwepo wa vyombo vya habari kama nyewe mnakuwa mnatuhoji, basi hata serikali itapata kutusikia. Nafahamu jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya namna inahamasisha watu kunawa, lakini kuna kampeni mbalimbali kama Mtu ni Afya iliyopita na Nyumba ni Choo pia inahimiza na kusisitiza watu wajenge vyoo. Yaani issue ni kuwaweka Watanzania wawe salama. Yeah. Kwa kumbe hata najua kwa kuona kwao hii project wanafahamu impact yake. Kwa kumbe wanaweza kaamua tusupport, tuinuke, tutoke kwenye watu wengi watumie vifaa wanawe perfect. Hii gonjwa itapita. Watu wataacha kunawa? Hapana, itabidi tuendelee kunawa tena vile.
Yeah. So kwa hiyo maisha yako kwa ujumla ndio yatakuwa ndo haya ambayo umeanza rasmi.
Maisha yangu yatakuwepo huku, sio kwamba ni hiki kifaa ndo utakishikilia miaka, hapana. Mimi ni mbunifu wa vifaa mbalimbali. Nakwambia na project moja kubwa ni kifaa cha kumruhusu mtu kutoka nje ya choo akiwa amenawa mikono.
Kwa hiyo kama hajanawa hawezi toka.
Kwa sababu lock ya mlango inategemea uwepo wa maji ulio nayo, yale machafu. Kwa sipokuwepo hamna story, unaweza kukiambia kitasa kikanlock. Sasa ni project ambayo ni apart from hii hapa, lakini na projects nyingine kadhaa. Sio kwamba ndastiki kwenye hii, hapana, hapana. Siwezi kusimama huko sababu na akili ya kiubunifu pia nina.
Na hii project ya huwezi toka nje ya choo kabla hujanawa tayari imeshaanza matengenezo au bado?
Na prototype ipo nao. Kwa hiyo unaweza kuona inafanya kazi hivyo kwamba maji ya kuwepo ndio inafungua, lakini haitumii umeme. Yaani issue za umeme au program haitumii. Ni kitu manual. Kwa ni maji tu yakiwepo, kuna namna kitasa kinafunguka, kuna namna nimeconnect pale. Engineer.
Sasa hivi kiko wapi? Unacho hapa ama?
Kwa sasa hivi sina hapa, kipo nyumbani ninapoishi.
Wapi?
Naishi Yemen pale.
Yemen.
Yeah, Yemen.
Itabidi tukutembelee hichi kifaa tuweze kukiona na kinavyofanya kazi.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Sasa bila shaka kunahitaji investment ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Mahitaji sasa hivi yakoje sokoni na namna wewe unavyozalisha hapa?
Yaani kimsingi kwenye swala la oda zimekuwa nyingi nyingi sana. Workshop yetu ndio hiyo unaiona ni ndogo. Alafu vifaa pia ni changamoto sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama mashimo nilikuwa naenda kutoboa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Ndio napata kutoboa mashimo kadhaa.
Mashimo ya
Mashimo kwenye vyuma na maana kutobolewa. Kumbe hapa changamoto bado. Yaani ningepata workshop ambayo at least ina vifaa. Hata hii basi nipate vifaa basi tungeweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi, wakapata vifaa kwa bei za chini zaidi wakapata kunao.
Wito Wako upi sasa kwa vijana, serikali kwa ujumla? Bila shaka kama ulivyorudia kuzungumza, kuna wakati ulikuwa unazungumzia kwamba kutokuwa na mtaji sio ndo suluhisho. Unaweza ukawa na kipaji lakini mtaji pia ukakosa. Nyie peni pia iliwakumba hiyo.
Yaani kweli. Yaani hapo ndo vijana wengi tunakwama. Yeah, ila nashauri kwamba ukiona wazo unaona kabisa ni wazo zuri, jitahidi utengeneze kitu kionekane, hata kama ni cha maboksi, lakini kionekane mechanism au kionekane kinafanya kazi hata hivyo local. Watu wakiona watapata kufika. Ndio maana hata mimi hapa ningekupa na idea tu, msingekuja. Yeah, lakini mmeona kuna kitu kanyaga kinatoa maji na kanyaga kinatoa sabuni, hata kama hakina quality nzuri, lakini kimewafanya mfike. Kwa kumbe tuanze na kidogo ambacho tunaweza kukiafford.
So ungekuwa kuna material, kuna kila kitu, kwa siku ungeuza ngapi hizi mashine?
Okay, kwa kuwa na mafundi ninao na ndo hao nimekwambia hapo 7. Kwa siku tushaongea kwamba wanaweza kutengeneza projects 30.
30, yani 30 kwa siku moja.
30 pap.
Kwa siku moja.
Ndio.
Okay, na manunuzi yakoje?
Manunuzi kwa maana ya
Yaani watu wanaokuja kuhitaji, mahitaji ya soko yakoje?
yani nyingi sana, ni kubwa sana, nyingi sana, zaidi ya 30 yani.
Ni zaidi ya 30 kwa siku. Kwa siku.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba kama mko mna material, mna nini kila kitu, kwa siku mnaweza kuuza hizi mashine 30.
Hakika kabisa.
Okay.
Yeah.
So wito wako nini kwa serikali na wadau, kwa sababu hapo kuna makampuni ambao wana vifaa. Okay, Bwana Joseph, tumezungumzia kwamba mahitaji ni mengi sana sokoni.
Naam.
Mna uwezo mkuuza hizi mashine ama huu mfumo ambao unatumikia kunawa ambao ni salama na kipindi hichi cha magonjwa mengi ya mlipuko, tukiachana tuna hili janga la CORONA ambalo sasa hivi kila mtu anatakiwa anawe maji. Kwa siku mmesema hizi mnaweza kuuza 30, lakini uwezo wenu wa kuzalisha sasa hivi kwa siku ni ngapi?
Uwezo wetu wa kuzalisha sasa hivi ni 5 kwa siku.
5 kwa siku, na hii inasababishwa na material ama capital.
Haswa capital.
Capital.
Capital hapo hapo. Sasa tutanunua materials zipi zitoshe 30 wakati hatuna pesa?
Okay.
Yeah. Kwa ndio maana oda zinatuzidia, tunachokifanya ni kucheza na chache chache zilizoanza. Yeah, lakini
So una wito gani sasa kwa staili hiyo kwa wadau? Zipo makampuni, yapo makampuni yana vyuma, yana mandoo, yana nini, kwa sababu ni vijana sasa kuna pia unaweza kuzungumza na mawaziri pia wapo. Oh.
na kwanza tuna serikali ambayo ni nzuri, yani ambayo ni supportive, ina support watu vijana kwenye bunifu mbalimbali na kwenye zile projects ambazo ni nyeti zaidi. Nadhani ikionekana hatuna serikali akia nani, wizara husika lazima watafanya kitu ili tupate namna ya kuinuka na kufanya ili tufanye projects zifike kwenye maeneo mbalimbali mengi Tanzania nzima, watu wanawe waone kwamba hii ina uhitaji kweli ya kunawa. Ya, lakini kwa mashirika mengine binafsi hata hiyo kutusupport basi yani tutafurahi zaidi kwa sababu tutaweza ku clear zile order zote kwa muda, kwa hata wateja hatutawakera. Maana anahitaji kesho, lakini uwezo wa kumpa kesho na kupa upo. Yeah. Watu wanahitaji, wamesikia kuhusu kunawa, lakini wanapataje kitu? Inakopo ndio hivyo, ina delay sana. Lakini tukishakuwa tumewezeshwa mashine ambazo tunazihitaji, lakini pia hata kwenye swala la mtaji kupata zile material yetu tutengeneze, basi watu watapata oda kwa mapema. Kwa hiyo inawaingia kunawa mikono, lakini wanapataje vifaa hivi vya kunawia ndio inakuwa kesi. Yeah.
Sasa mnapatikanaje sasa hawa wadau wakisikia, mnapatikanaje wapi na ofisi zenu, namba za simu
Okay. Kwa mazingira yanapatikana hapa Mwananyamala, lakini namba simu ni 0789 177 529. Yeah.
na Instagram, Twitter, Facebook huko mnapatikanaje?
Okay, Instagram tunapatikana kwa jina taifa_innovations. Alafu Twitter ni Joseph Taifa Sanga. Lakini pia Facebook kuna Joseph Taifa Sanga. Tunapatikana humo.
Sasa sijui lini tukutembelee kwa ajili ya ile programu ya mlango ile.
Ndani nyie tu.
Ha?
Ninyi tutapangana vizuri na project sio ile tu, mnaweza mkaja kwa ile afu mkaona nyingine kubwa hata zaidi ya ile. Yeah.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Tunaye partner wa hii project hapa ama hii ofisi au karakana ambayo inatengeneza vifaa mbalimbali vinarahisisha mambo, vinaokoa maisha ya watu. Kama unavyoona huu mfumo unaokoa maisha ya watu kutokana na issue za kuharisha, magonjwa kama CORONA ambayo sasa hivi imekuwa ikisumbua dunia, lakini wao vijana wameamua kae, wamehitimu chuo wakaamua wafanye jambo zuri sana. Kizito, tumesikia wewe ni partner wa Bwana Joseph na mnafanya kazi kwa pamoja.
Yeah, ndio.
Connection yenu ikoje mkaamua mtengeneze kitu kama Y Team? Tulijua mtaenda na mabasha yenu kwenye makampuni makubwa.
Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Richard Kizito, ni mhitimu, nimemaliza kozi ya public relation. Kwa hiyo Katika nakaa sehemu moja na Bwana Joseph, so ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye kupambana na swala hili la kutolalamika kuhusu masuala ya ajira, tukaona nini tulichonacho tukifanyie kazi. Kwa hiyo Bwana Joseph alikuwa na mawazo ambayo mimi pia kwa uwezo wangu nikatia nyama mpaka kuja kupata vifaa, baadhi ya vifaa vingi, lakini kifaa hichi haswa tumekitilia mkazo haswa wakati huo ambapo gonjwa la corona limetokea. Kwa mimi kama partner wake nikasema iko haja ya kufanya jambo ili kutusaidia sisi wa Tanzania na mataifa mengine kwenye kuokoa janga la corona. Kwa hiyo kwa pamoja tukaungana, tukaunganisha nguvu mpaka leo hii product zinaenda, alhamdulillah watu wanaona kiasi kidogo ambacho tunapambana kuwasaidia Watanzania wenzetu kupambana na gonjwa la corona.
Okay.
Ndio.
Tumesikia uzalishaji ni mdogo kuliko mahitaji na hiyo ndo pesa sasa hiyo.
Ya, uzalishaji ni mdogo kuliko mahitaji kwa sababu tulifanya kwenye uwezo wetu, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa DC Jokate aliona, so alivyoona akapenda, na sisi tukamwomba tumpelekee kifaa, akakubali, na uzuri kwamba alitusupport na alivyoposti watu wengi wameona. Kwa hiyo matarajio yetu hayakuendana na mahitaji jinsi ambavyo yanakuja. Mahitaji ni makubwa, uwezo wetu ni mdogo. Kwa hiyo wito wetu tu ni kwamba serikali, tunaamini serikali yetu ya awamu ya tano ni serikali sikivu na waziri mwenye dhamana, na mimi naona sasa hivi wanaweza kutusaidia sisi kama vijana kuweza kuisaidia taifa kiujumla kwenye kupambana na janga hili la corona. Sisi kama vijana ambao tumebuni hili jambo, naamini iko namna ambao kama serikali itatusaidia sisi vijana kuweza kuzalisha vifaa vingi kwa pamoja, kuweza kuwasaidia Watanzania wengi kiujumla kupunguza idadi ya vifo ambavyo si vya lazima.
Okay.
Ndio.
Okay, na mpaka sasa hivi changamoto ambayo mnakutana nayo, tukiachana na changamoto hii ambayo tumeeleza ni vifaa, mtaji, changamoto zingine ambazo mkutana nazo kama nyinyi?
Changamoto zipo kwa sababu watu wanahitaji, watu binafsi na wengine ni watu wa maofisi, wengine ni mashirika. Sasa changamoto inapokuja kwamba sisi ni vijana tu ambao tumetumia akili zetu haraka kwa ajili ya kupambana na hili gonjwa. Unakuta mtu anahitaji vifaa labda vifaa 30, lakini anakuambia anahitaji receipt. Sawa, nahitaji labda invoice na kadhalika. Kwa hiyo unajikuta sisi sasa hivi ndio tunahangaikia hivyo vitu. Lakini mwanzoni tulijitoa kwa ajili ya kulisaidia taifa kwenye janga hili la corona. Kwa hiyo unakuta bado hatujafanya mfumo kama kampuni official kumiliki hizo receipt na kadhalika. Kwa hiyo ni wito wetu tu serikali iweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, aidha kututolea huo masuala ya kodi kwa sasa hivi, kwa sababu tukisema tufuate process itatuchukua muda na vifo haviwezi kusubiri huo muda ambao sisi tunafuata process ya kupata hivyo vitu vyote. Kwa kama serikali inaweza ikatuandalia mechanism ambayo itatufanya tuweze kuwafikia watu wengi kwa pamoja kwa kupata hizo vifaa ambavyo vitaweza kuwaridhisha hao watu wa makampuni, kama waweze kupata receipt kwa haraka ama mfumo wote ambao utawaridhisha wale kwa namna moja ama nyingine, kuliko kutumia process iliyopo kawaida kupata hivyo vifaa, maana muda ni mchache na vifo vinazidi kutokea.
Okay.
Ndio.
Okay, lolote kwa wateja wa Tanzania kwa ujumla, lipi la kuambia kuhusiana na hii project na mengi ambayo mnayaandaa kwa ajili yao?
Kwanza ni wasihi kwamba kifaa hichi ni kizuri kwa matumizi ya kila Mtanzania kwa sababu tumekijenga vyuma tupu, tumejenga vyuma tupu kuepuka lile swala la mtu kuhitaji kwenda kumfanyia marekebisho tena, kwamba kesho kimeharibika, njoo nifanyie marekebisho. Ni imara na kina garantia ya kudumu muda mrefu bila kuharibika. So cha muhimu watu wajali afya zao. Corona ipo, corona inaua. So tusikilize mawito ya serikali, tusikilize wito wa Mheshimiwa Rais na waziri mwenye dhamana, tuchukue hatua tujikinge. Corona ipo, na sehemu kujichukua hatua ni kuchukua vifaa vyako kama hivi, kuweka nyumbani, maofisini, sehemu yenye mkusanyiko. Kwa hiyo unaweza ukachukua ukatumia kwa matumizi hayo. Kwa hiyo corona ipo, Watanzania na wasihi tujikinge kwa kutumia vifaa ambavyo vimeboreshwa na vimebuniwa na vijana kama sisi wa Kitanzania ambao tunajaribu kupambana kuisupport serikali hii ya awamu ya tano kupambana na gonjwa hili la corona.
Asante sana.
Asante sana.